Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya Jumatano, ambapo tafakari yetu inatoka katika Injili. Basi tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari. Katika Injili ya Luka, Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza kuhusu wakoma 10 waliomuomba Yesu awaponye. Naye anawaambia, anawaamuru wajioneshe kwa makuhani. Yesu hajawagusa, anawaeleza, nao wanaenda kwa imani. Hii inaonesha uwezo wa Mungu wa kutenda kwa kutumia neno lake. Yesu akisema nalo linakuwa alilolisema. Anawaeleza, nao wanaenda njiani wanapona. Lakini baada ya kupona wanarudi. Baada ya kupona anarudi mmoja tu kati ya 10 na 9 wanapotea. Mmoja tu ndiye anayerudi kushukuru na kumpa Mungu utukufu. Katika maisha ya kawaida kuna msemo usemao kushukuru ni kuomba tena, na asiyeshukuru anapewa mara moja kwa sababu hajaonesha shukrani. Kwa hawa walikuwa wamehangaika kwa sababu ya ugonjwa waliokuwa nao ya ukoma. Na katika jamii hii wakoma walitakiwa kujitenga na watu. Kwa hiyo walikuwa wapweke na wametengwa na jamii, na hilo liliwauma zaidi. Lakini wanamlilia Yesu wakiomba awaponye, na kweli Yesu anawaponya kwa neno lake. Anawaambia nendeni, nao kwa imani wanaenda, njiani wanapona. Ndugu zangu, ambacho Yesu anapenda kuonesha kwamba ni kuponya. Yeye ni mponyaji, yeye ni mganga mkuu, yeye ndiye anawarudishia watu afya. Lakini kitu cha kwanza ni kwamba wamemuomba, tunaomba utuponye, tunaomba utuponye. Sisi nasi tuna ugonjwa mbalimbali, sisi nasi ni wakoma, sisi nasi tuna ukoma.
Tumwendee Bwana Yesu, tumuombe atuponye. Kitu cha kwanza alichosisitiza Yesu ni kuomba msaada, kuomba kupona pale ambapo tunaona kwamba tunaumwa. Ni kumkimbilia Mungu naye atuponye. Yesu amependa kutuonesha kwamba kila anayeomba sala yake itasikilizwa. Nasi tumuombe Yesu, tumuombe Mungu mara kwa mara atatuponya. Tutambue kwamba sisi tu wagonjwa, sisi tunahitaji kutibiwa na tusitibiwe kwingine bali tunatibiwa kwa Yesu. Daima tujiweke mbele kuelekea huruma ya Mungu na tuiombe nayo anatuponya. Kitu kingine cha pili ambacho Yesu anapenda tujifunze ni kuwa na shukurani, moyo wa kushukuru. Hawa wote 10 na wao waliokuwa ni wenyeji wa mazingira yale, baada ya kupona wanaanza kujidai na kujionesha kwamba wamerudi katika jamii, sio wagonjwa tena. Wanamsahau hata aliyewaponya. Yesu anapenda kutuonesha kwamba tuwe na shukurani. Tunapoomba turudi kumpa Mungu shukurani, tumpe Mungu utukufu. Katika maisha yetu hata sisi tunakuja kumuomba Mungu mara kwa mara, lakini tunapofanikiwa, tunapopata hilo tunalolihitaji, wala hatumkumbuki kumuomba, kumshukuru. Kuomba kunawezekana na tunafanya, lakini haturudi kushukuru. Basi tumuombe Mungu atujalie moyo wa shukurani. Kuna mtu mmoja aliomba mara kwa mara, alipopewa wala alikokuwa anakwenda kuomba akurudi. Huyu mtu hakuwa na moyo wa shukurani. Tumuombe Mungu atujalie kwanza moyo wa kujitambua kwamba sisi ni wagonjwa, na tumuendee, tumuombe yeye atuponye. Na tukishapona basi turudi kumshukuru kwa kila tunavyoweza. Watu wakishapona au tukishapona hatukumbuki kurudi, daima tunapotea kama hawa 9. Basi tuige mfano wa huyu mmoja aliyerudi, naye alikuwa ni mgeni. Kumbe wageni waweza kumpa Mungu utukufu, na wale wenyeji wanakuwa na kiburi wanapokuwa wamepata. Basi tumuombe Mungu atusaidie, atupe moyo wa shukrani kwa kitu chochote ambacho tunapewa, kwa kitu chochote ambacho tunasaidiwa. Tumshukuru Mungu kwa hayo makuu anayotutendea. Na inaonesha Kristo anavyoendelea kufanya kazi kwa nguvu ya kimungu, kwamba yeye ni Mungu, anaamuru nayo yanafanyika. Basi tuendelee kumshukuru Mungu kwa maisha tulionayo. Hayo ulio nayo mshukuru Mungu na uendelee kuomba tena, ili yeye ambaye anasema kwa neno lake na mambo yanakuwa, anatuponya, nasi tunachana na ugonjwa moja kwa moja, tunakuwa watu wapya na tunarudi katika jamii. Magumu yetu tulionayo, ukoma wetu tulionao, ugonjwa wetu tulionao, tuupeleke kwa Mungu, tuupeleke kwa Yesu, yeye atuponye. Na tunapopona tukumbuke kwenda kumshukuru Mungu, tutoe shukurani, tuwe watu wa shukurani. Basi ndugu zangu, tuwe watu wa shukurani, tumshukuru Mungu kwa maisha aliyotupa, kwa yale tunayopokea kila siku. Hata kwa yale ambayo hatuyapati, Mungu mwenyewe anaona kwamba haya anayotupa yanatufaa. Tuendelee kumshukuru Mungu sote kwa pamoja, na tuendelee kuwa na imani kwa Yesu, tuendelee kuwa na imani kwa Mungu, tumshukuru atuponye, nasi tuendelee kuwa wapya katika jumuiya na tuweze kumtukuza Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ulikuwa na mimi Padre Egidius Kataruga wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, parokia ya Ntungamo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amin.